Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam tuhuru inai ahadikum idha walagha fihi alkalbu an yaghsilahu sab'a marratin ulahunna biturab, akhrajahu Muslim. Wa fi lafdhin lahu falyuriqhu, walitirmidhi ukhrahunna au ulahunna. Hadithi ya 8 imepokewa na Abu Hurairah radhiyallahu anhu, anasema amesema Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, tuhuru inai ahadikum, tuhuru inai ahadikum idha walagha fihi alkalbu, utahara wa chombo cha mmoja wenu akiingiza mdomo mbwa, an yaghsilahu sab'a marrat, ni kukiosha chombo hicho mara saba, ulahunna biturab, mara yake ya kwanza iwe muosho wa kwanza iwe ni kwa mchanga. Utahara wa chombo cha mmoja wenu, mbwa akitia mdomo wake katika chombo hicho, mtu akioshe chombo hicho mara saba, ulahunna biturab, muosho wa kwanza iwe umechanganywa na mchanga. Akhrajahu Muslimun. Wa fi lafdhi lahu falyuriquhu, ayamwage hao maji au maziwa, halafu aoshe chombo kile mara saba, muosho wa kwanza uchanganywe na mchanga. Walitirmidhi ukhrahunna, yani la mwisho, muosho wa mwisho, au ulahunna, au ule muosho wa mwanzo uchanganywe na mchanga. Mufradatul hadith qala tuhuru bidhammi tai ala al-ashhur, bidhammi tai tuhuru. Qala an-Nawawi jumhuru ahli al-lugha ala anna at-tuhura wal-wudhu'a yudammani idha urida bihima al-masdaru alladhi huwa al-fi'lu. Asema kundi la watu wa lugha wanasema kwamba at-tuhuru wal-wudhu'u yudammani, hutiwa dhamma ta na wau. At-tuhuru wal-wudhu'u zinatiwa dhamma hii ta na wau, idha urida bihima al-masdaru, ikikusudiwa masdar alladhi huwa al-fi'lu, ambayo ni kitendo chenyewe. Ikikusudiwa kitendo, ile ta na wau hutiwa dhamma. At-tuhuru walwudhu ni kitendo, kujitaharisha, kutawadha, unaona ndio masdar, kujitaharisha, kutawadha, ile ta inatiwa dhamma na wau inatiwa dhamma. Wudhuu, sawa. Wudhuu ni kutawadha, si ndio? Wudhuu bidhammi alwawi ni kutawadha. Halafu anasema wayuftahani idha urida bihima ma yutatahharu bihi, lakini hutiwa fatha ikikusudiwa maji ya kutaharisha. Hii ta na wau hutiwa fatha, tahur na wadhu. Hii ikikusudiwa yale maji ya kujitaharisha inaitwa alwadhu, maji ya kujitaharishia, at-tahuru, maji ya kujitaharishia. Sawa eh? Idhan farqa baina at-tuhuru wat-tahur walwudhu walwadhu. Tumeelewa? Antum tulabu alilm, fahimtuni? Tamam. Wa huna almuradu bihi almasdar, hapa maksudio ya tuhuru hapa ni masdar, yani kujitaharisha, kutaharisha chombo cha mmoja wenu, kusafisha chombo cha mmoja wenu. Mbwa akitia mdomo ndani yake ni kwamba akioshe chombo hicho mara saba, moja la muosho huo au muosho wa mwanzo uwe ni kwa mchanga. Walagha, walagha huwa min babi fataha wa hasiba wa waritha, yote inakuja. Walagha inakuja min babi fataha, walagha yalaghu, au min babi hasiba, walagha yalaghu, hasiba yahsibu, walagha yalighu, wa waritha pia min babi waritha, waligha, waligha yalaghu. Wa mudhari'uhu yalaghu bifathi aini alkalima wa kasriha, kwa fatha ya aini alkalima na kasra yake. Waligha yalaghu na waligha yalighu, sawa eh? Qala wayalagha walghan, wayalagha walghan ni fiili hiyo hiyo walagha, yalagha walghan masdari yake. Walwulughu ashurbu biatrafi lisan, wulughu wasema maana yake ni kunywa kwa ncha ya ulimi.
Yule mbwa anatia ncha ya ulimi, hatii ulimi mzima katika chombo, anatia ncha ya ulimi. Ndio imesema idha walagha, yani mbwa akitia ncha ya ulimi wake. Qala wa huwa shurbu lkalbi wa ghairihi min as-siba, kunywa kwa mbwa na wengineo katika wanyama wanakunywa kwa ncha ya ulimi ha? Wanakunywa kwa ncha ya ulimi. Ndio maana Mtume ametumia neno walagha, idha walagha fihi lkalbu. Ukhrahunna bialifi tanithi almaqsura, hii ni alifu tanithi almaqsura. Wa jamu ukhra ukhrayat, jami ya ukhra ni ukhrayat. Wa ukhar pia ni jami ya ukhra, ukhar. Wa ukhra mutashabihat, ile ukhar ni jami ya ukhra, mithla kubra wa kubrayat wa kubar wa kubar. Walmuradu ihdahunna, muradi moja lao, kama jaa fi baadhi riwayati hadha alhadith, moja la miosho hiyo misaba iliwe nimechanganywa na mchanga. Nasema walmuradu ihdahunna kama jaa fi baadhi riwayati alhadith, kama ilivyokuja katika baadhi ya riwaya za hadithi hii. At-turab ma nauma min adimi al-ardhi, ma nauma ni ule uliokuwa laini katika mchanga wa ardhi, ndio unaitwa turab. Falyuriqu ay falyusibuhu ala al-ardhi, ayamwage hayo maji katika ardhi. Sawa eh? Wa fi lafdhi lahu falyuriquhu, amwage yale maji yaliyo katika chombo kile kilichotiwa mdomo na ulimi na mbwa, halafu ndio aoshe. Ay falyusibuhu ala al-ardi. Qala fi al-misbah raqa al-maa wa ghayrahu raiqan insabba. Wa yataadda bilhamza, hii fiili inataaddi kwa hamza, fayuqalu araqahu, araqahu, ameyamwaga yale maji. Watubdalu alhamzatu haan fayuqalu haraqahu, ile hamza inageuzwa ikabadilishwa ikawa ni ha, haraqahu, badala ya araqahu ile hamza pia inaweza ikabadilishwa haraqahu, kwa maana araqahu. Waqad yujma'u baina alhai walhamza, pia mara nyingine inakusanywa baina ya ha na hamza, fayuqalu aharaqahu yahriquhu, aharaqahu sakina alha, hali ya kuwa na sukuni iliyo ha, aharaqahu, hapo imejumuisha hamza na hiyo ha, yote inakuja katika lugha ya Kiarabu. Ulahuma ukhrahumna, ulahunna ukhrahunna au ulahunna. Matamshi haya matatu, arrajihu anna hadha shakkun min arrawi, kauli yenye nguvu ni kwamba hii ni shaka ya mpokezi wa hadithi hii Abu Huraira. Abu Huraira alitia shaka, Mtume alisema ulahunna au ukhrahunna, au alisema ulahunna, alitia shaka, ndio anasema au ulahunna. Hii au ni shakku min arrawi walaysa litakhyir, au hii sio ya kuikhiarisha, la, au hii ni ya shaka ya mpokezi wa hadithi. Mara nyingi zinakuja katika hadithi hizi au kadha au kadha. Kwa hiyo wanasema maulama hii ni shaka ya huyu mpokezi wa hadithi. Qala wa riwayatu ulahunna arjahuhuma, hii riwaya ulahumma kwamba muosho wa mwanzo ndio uchanganywe kwa mchanga, riwaya hii ina nguvu zaidi. Ulahunna, ule muosho wa mwanzo unapoosha kile chombo kilichotiwa mdomo na mbwa, muosho wa mwanzo uchanganywe na mchanga. Likathrati riwatiha, kwa wengi wapokezi wa riwaya hii. Waliikhraji shaykhaini laha, pia kwa kutoa alimamu Bukhari na Muslim riwaya hii. Walianna turaba idha jaa fi lghaslati alula kana anqa, mchanga ukija katika muosho wa mwanzo unakuwa unasafisha zaidi kuliko ukiwacha mpaka muosho wa mwisho. Shahamu, muosho wa mwanzo unachanganya na mchanga halafu unaosha tena mara sita. Huu muosho wa mwanzo utasafisha zaidi huu mchanga ukiwa katika muosho wa mwanzo kuliko ukiwa katika muosho wa mara ya mwisho ya saba. Umenielewa? Ma yukhadhu min alhadith, faida za hadithi hii. Faida ya mwanzo, najasatul kalbi, unajisi wa mbwa. Wa kadha jamiu ajzaihi badanuhu najisa, wa kadha jamiu ajzai badanihi najisa, unajisi wa mbwa na vile vile sehemu zote za mwili wake ni najisi. Mbwa sehemu zote za mwili wake ni najisi.
Wa jami'u fadhalatihi najisa, na fadhalati zake zote ni najisi. Makombo yake, kinyesi chake, mikojo yake, vitu vyote vya mbwa ni najisi. Faida za hadithi hii, kitu chochote cha mbwa, mwili wake wote, mguu, mkono, tumbo la mbwa, vyote ni najisi. Tumefahamu eh? Wala msighurike na vijana wanaotembea na mbwa wakawashikashika basi kuiga makafiri tu. Kuna vijana wa Kiislamu mara nyingine unaona na majimbwa wanatembea nao, wamefunga minyororo, wanatembea na mbwa, wanawaiga wazungu. Ni ujinga tu wa kuiga, lakini mbwa ni najisi viungo vyake vyote. Halafu balaa jingine la mbwa, anayefuga mbwa kila siku anapunguziwa qirati 2 za thawabu. Anayefuga mbwa nyumbani kwake kila siku, kama ilivyokuja katika hadithi, anapunguziwa thawabu qirati 2. Sasa sisi tunahitaji thawabu, yule anayefuga mbwa kila siku zapunguzwa thawabu zake. Thani, alfaida thania anna najasatahu najasatun mughalladha fahiya aghladhu najasat, najisi ya mbwa ni najisi nzito na ndiyo najisi zote kubwa zote katika kuliko najisi zote. Najisi ya mbwa ni najisi nzito na ndiyo aghladhu najasat, ndiyo najisi nzito zaidi kuliko najisi nyingine zote. Alfaida thalitha annahu la yakfi liizalat najasatihi wataharati minha illa 7 ghasalat, haitoshelezi kwa kuondosha najisi ya mbwa na kujitoharisha na mbwa isipokuwa miosho 7. Lazima miosho 7 kwa chombo kile. Alfaida rabia idha walagha fil inai fala yakfi mualajatu surihi bitathhir bal la budda min iraqatihi thumma ghasli linai ba'dahu 7 ihdahunna biturab. Alfaida rabia inasema mbwa akitia mdomo katika chombo haitatosha kuosha makombo yale kwa kuyataharisha yale makombo ya yule mbwa, maji, maziwa, mchuzi, chakula, hakitatoharika tena chakula kile au maji yale, bal la budda min iraqatihi, lazima kuyamwaya maji yale, thumma ghasli linai ba'dahu, kisha kukiosha kile chombo baada ya kumwaga maji yale, 7 mara 7, ihdahunna biturab, mwosho wa mwanzo uwe unachanganywa na mchanga. Sawa, yale maji hayatakuwa safi tena, kama ni maziwa, kama ni chakula, lazima kimwagwe, halafu ndiyo kioshwe kile chombo. Alfaida alkhamisa qawluhu idha walagha, idha walagha, akitia mdomo wake, kharaja bihi ma idha kana ma tanawalahu bilisanihi jamida, hapa itatoka ikiwa kile kitu ambacho yule ametia ulimi wake ni kitu kigumu, kile kitu kilicho ndani ya chombo ni kitu kigumu, hapo itatoka katika hukumu hii. Lianna alwajiba ilqa'u ma asabahu alkalbu bifamihi, wajib ni kukitupa kile ambacho kimepatwa na mdomo wa mbwa, kukitupa. Wala yajibu ghaslu linai illa ma'a rutuba, haitapasa kuosha chombo isipokuwa pamoja na umajimaji wa kile kitu. Kile kitu kilichokuwa katika chombo kiwe majimaji, isiwe ni kitu kigumu. Sawa? Kile kitu kilichotiwa mdomo na mbwa kiwe ni majimaji. Chakula kiko majimaji, lakini iwe ni matunda, maembe kwa mfano. Mbwa ametia mdomo katika chombo ambacho kina maembe. Sasa tunatupa lile embe ambalo ameligusa tu, lakini je, kile chombo tutakiosha mara 7? La, sababu ule mdomo wake haujafika katika chombo, umechukua embe akakimbia yule mbwa. Sawa. Sasa yale maembe tunaweza tukayatupa, lakini kile chombo hatukioshi mara 7, sababu mdomo wake haujafika kwenye chombo. Sawa sawa. Lakini ikiwa ni maji maji, ile maji maji, ule urutuba wa mdomo wake unafika mpaka katika chombo, haitaishia kwenye maji peke yake, isipokuwa vile vidudu vyake vile vinafika mpaka kwenye chombo. Na ndio maana hapo ni lazima kioshwe mara 7. Muosho wa kwanza uchanganywe na mchanga. Sawa eh? Alfaida sadisa wujubu istimali turabi maratan wahida min alghasalat, Wajibu, ulazima wa kutumia mchanga mara moja katika miosho hiyo. Ni lazima katika mara saba hizo mara moja iwe imechanganywa na mchanga. Wal afdalu an takuna ma'al ula, na bora zaidi iwe huo kutumia mchanga iwe ni pamoja na muosho wa kwanza. Liyati almau ba'daha, ili maji yaje baada yake. Ule muosho wa kwanza achangane na mchanga, halafu yataendelea maji mara sita, anaosha tena kwa maji. Ni lazima, Ni lazima, sio kutumia jiki wala vitu vingine, la, lazima mchanga. Alfaida sabia, taayunu, nasema taayunu turabi ni ulazima wa mchanga. Fala yajuzu ghairuhu, hakitajuzu kitu kingine, min almuzilat, katika vitu vinavyoondosha, walmutahirat, na vitu vinavyosafisha, hakitatosha. Ni lazima mchanga. Taayunu turab, ulazima wa mchanga. Fala yajuzu ghairuhu, hakitajuzu kitu kingine, min almuzilat, katika vitu vinavyoondosha, walmutahirat, na vitu vinavyosafisha. Jiki si inasafisha vyombo, jiki sijui inaitwa nini, vitu vingine vile, unaona. Lakini hapa ni lazima kutumia mchanga katika najisi ya mbwa, haitatosha vitu vingine vya kusafishia. Ndio taayunu turabi. Kwa sababu gani? Sema liumuri, kwa mambo mengi lazima kutumia mchanga kwa mambo mengi. Alawwal, yahsulu biturabi min alinqai ma la yahsulu bighairihi min almuzilati walmutahirat, hupatikana kwa kutumia mchanga kwa ule kusafisha jambo ambalo halipatikani kwa kitu kingine katika vitu vinavyoondosha na vyenye kutoharisha. Mchanga una kitu maalumu, kuna kitu maalumu ambacho kinasafisha zaidi kile chombo kuliko kutumia vitu vingine vinavyotengenezwa na wanadamu, hivi vitu vya kusafisha vingine. Umeelewa? Ndio yahsulu biturabi min alinqai ma la yahsulu bighairihi min almuzilati walmutahirat. Mtume akitamka jambo ni wahi min Allah. Ulahuma biturab, muosho wa mwanzo uchanganywe na mchanga, huu ni wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Huwezi ukabadilisha ukatumia kitu kingine, sabuni, omo, sijui nini. Lazima mchanga, sababu mchanga unasafisha visivyosafishwa na madawa haya na masabuni haya ya kisasa. Umenielewa? Ba, jambo la pili anasema dhahara fil buhuthi alilmiya, imedhihiri katika bahthi za kitaalamu, annahu yahsulu min at-turabi khassa inqa'un li hadhihi an-najasa la yahsulu min ghairihi, hupatikana kwa kutumia mchanga peke yake kusafisha kwa najisi hii ya mbwa kusikopatikana kwa kitu kingine. Dhahara fil buhuthi alilmiya, imedhihiri, imebainika katika upekuzi wa kielimu, annahu yahsulu biturabi, kwamba hupatikana kwa humchanga hasa peke yake, inqa'u lihadhihi najasa, kuisafisha najisi hii ya najisi, la yahsulu min ghairihi, ambapo kusafisha huku hakupatikani kwa kitu kingine katika hivi vinavyosafisha sabuni na vitu vingine. Upekuzi wa kielimu, Wataalamu wamefanya upekuzi, wamefanya research, wakaona kwamba mchanga unasafisha zaidi kuliko usafishaji wa sabuni hizi na vitu vingine vinavyosafishia. Najisi hii ya mbwa, Najisi hii ya mbwa inasafishwa sana na kuchanganywa na mchanga kuliko kutumia sabuni na vitu vingine vya kusafisha. Upekuzi wa kielimu umepekua hivyo. Jim, jambo jingine, inna turaba huwa mauridu nassi fil hadith, inna turaba huwa mauridu nassi fil hadith falwajibu taqayyudu bin nassi, mchanga ndio uliokuja kutajwa katika hadithi, mchanga ndio uliotajwa katika hadithi, ulahunna biturab, mchanga ndio uliotajwa katika hadithi. Ni lazima kujifunga na nasi ya hadithi, ni lazima kujifunga na nasi ya hadithi, na hadithi imetaja mchanga, huwezi ukatumia sabuni au huwezi ukatumia vitu vingine, sawa.
Hili ni jambo la tatu la kuelezea kwamba lazima utumie mchanga kwa sababu mchanga ndio uliotajwa katika hadithi hii. Falwajibu taqayyudu bin nasi, wajibu ni kujifunga na nasi ya hadithi, walau qama ghairuhu maqamahu, hata kitu kingine kikikaa mahali pake, au walau qama ghairuhu maqamahu lajaa nassun yashmaluhu, lau kitu kingine kingekaa mahali pa mchanga ingekuja nasi inayokusanya pia kitu hicho. Lau kungekuwa na kitu kingine ambacho kinaweza kikasafisha kama mchanga, lajaa nassun yashmaluhu, ingekuja nasi inayokusanya kitu kingine. Mtume angesema ulahunna biturabi au ghairihi, au kitu kingine, lakini Mtume akasema turab, mchanga peke yake. Wama kana rabbuka nasiya, hakuwa Mola wako ni mwenye kusahau. Kama ingekuwa kuna kitu kingine Mtume angeelezea, lakini kasema mchanga utumiwe mchanga peke yake kusafishiwa najisi hii ya mbwa. Tumeelewa eh? Baadhi ya Waislamu wanatumia akili zao mara nyingi na kuacha nasi za aya au hadithi. Baadhi ya watu wanatumia akili. Niwape mfano mmoja. Zakatul fitri. Zakatul fitri, Mtume sallam katika hadithi ya Ibn Abbas anasema faradha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakatul fitri sa'an min tamrin au sa'an min zabibin ala al-hurri wal-'abdi wal-dhakari wal-untha was-saghiri wal-kabiri min al-muslimin. Mtume sallam amefaradhisha zakatul fitri pishi ya tende au pishi ya zabibu. Akaendelea mpaka mwisho wake hadithi hii. Zakatul fitri mnaijua, ile inayotolewa siku ya Eid al-Fitri au kabla ya Eid al-Fitri. Sasa Mtume ametaja sa'an min tamrin au sa'an min sha'ir, pishi ya tende au pishi ya sha'ir, ngano. Sasa baadhi ya watu wanatia akili zao, kama mtu amepewa zakatul fitri kilo 10, amepewa na watu kilo 10 zakatul fitri, je, yajuzu kumpa pesa huyu ili akanunue nyama kitoweo au samaki? Si ameshapata kilo 10 za siku ya Idi, naye anatumia kilo 2 tu nyumbani kwake. Sasa hana pesa za kununua kitoweo na nazi na makaa. Kwa hiyo mtu badala ya mchele anampa shilingi 1000 zakatul fitri, anatoa pesa. Unaona, ametumia akili eh? Ametumia akili kwamba yule aliyopewa kilo 10 hana pesa nyingine za kununulia makaa, kwa hiyo anampa zakatul fitri pesa. Je, inafaa kumpa pesa? Nakuulizeni, inafaa kumpa pesa mtu zakatul fitri? La, haifai kutoa pesa hiyo ni zakatul fitri, sababu Mtume ametaja chakula hapa. Kwa hiyo zakatul fitri lazima ni chakula, sio pesa. Sawa eh? Kwa baadhi ya watu wanatia akili, wanabadilisha kwa akili zao kwamba yule mtu ashapata chakula, ashapewa mchele kilo 10, sasa nimpe pesa akanunue nyama. Hakuna kutia akili. Chakula chakula, hata ukimpa kilo 100 lazima utoe zakatul fitri, chakula, mchele, unga wa sima, unga wa ngano, chakula, sio pesa. Sawa sawa eh? Ndio hapa huwezi ukabadilisha mchanga ukanunua omo. Ukinunua omo hata maboksi 100, mapakiti 100 ya omo, bado lazima utumie mchanga, kwa sababu ndio uliotajwa katika hadithi. Sawa eh? Alfaida thamina, istimalu turabi yajuzu bi an yutraha almau ala turabi au turabu ala alma. Kutumia mchanga inajuzu kutiwa maji juu ya mchanga au kutiwa mchanga juu ya maji, kuchanganywa. Sawa eh? Yote yote ni sawa. Au an yukhadha at-turabu al-mukhtalatu bilma'i fayughsalu bihi al-mahall, au kuchukuliwa mchanga uliochanganywa na maji halafu pakaoshewa pale mahali pale kwa chombo kile. Yote yote ni sawa. Amma mashu mawdhi'i an-najasa biturabi fala yujzi'u, ama kupaka pale mahali panajisi kwa mchanga, kupaka mchanga tu haitoshelezi, lazima mchanga pamoja na maji. Sawa eh? Alfaida tasia, thabata tibbiyan waktashafa bialati almukabbira walmajahiri alhaditha anna fi lu'abi alkalbi makrubatin wa amradan fattaka la yuziluha almau wahdahu ma lam yustamal ma'ahu at-turabu khassa fasubhana al-alimi al-khabir. Anasema Sheikh al-Bassam rahimahullah, imethubutu tibiyan, kwa kidaktari, kwa udaktari, na imevumbuliwa bil alati almukabbira wal majahil alhaditha, kwa vyombo hivi mukabbira na vyombo vya kisasa, kwamba katika ute wa mbwa kuna microbats, kuna vidudu zile germs na maradhi mabaya ambayo la yuziluha almau wahdahu, maradhi hayo hayaondoshi na maji peke yake, ma lam yustamal ma'u turabu, kama haujatumiwa mchanga pamoja na maji. Madaktari wamethibitisha kwa hivyo vyombo vyao vya kisasa kwamba katika ute wa mbwa kuna germs na kuna maradhi mabaya ambayo hayawezi yakaondolewa na maji peke yake vidudu hivyo, isipokuwa pamoja na mchanga. Fasubhana alalimi alkhabir, kutakata na sifa mbaya ni kwa mjuzi wa vitu vyote Allah subhanahu wa ta'ala. Alfaida alashira, dhahiru alhadithi annahu amun fi jamii alkilabi wa huwa qawlu aljumhur. Dhahiri ya hadithi hii ni kwamba hii inaenea kwa majibwa wote, na hii ni kauli ya kundi la maulama, majibwa wote. Walakin qala ba'dhu alulama inna alkalba almadhuna fihi, yule jibwa aliyeruhusiwa lisaidi, jibwa la kuindia wanyama, walharthi, na jibwa la ile mimea, walmashia, na wanyama, mustathnan min hadha alumum, majibwa hao wametolewa katika kuenea huku. Kuna majibu ambao wanaruhusiwa mtu kuwa nao, kama hilo jibwa la kuindia, unawinda wanyama na huku unajibwa lile, jibwa lile unalituma kumshika mnyama. Hii inajuzu katika Uislamu, sawa eh? Ipo katika aya ya Maida inasemaje? Wama allamtum min aljawarih mukallibin, hii wama allamtum min aljawarih mukallibin, mnatumia mbwa kuindia, mnawinda paa, mnawinda wanyama wale wa kuwindwa. Unaweza ukatumia mbwa, sababu mbwa anafundishwa akafundishika, mbwa anafundishwa akafundishika. Kwa hiyo mbwa aliyefundishwa anaweza akawinda mnyama, akamshika mnyama, akamletea yule aliyemtuma. Mbwa aliyefundishwa, ushanifahamu? Mbwa ambaye hajafundishwa akishika mnyama, mnyama yule ni haramu, sababu atamtia meno. Lakini mbwa ambaye amefundishwa akafundishika, yule akishika mnyama hata akimtia meno ni jaiz, mnyama yule inajuzu kumla. Unanifahamu? Na aya hii maulama wanatoa faida ya ilmu, umuhimu wa ilmu, umuhimu wa ilmu, kwamba huyu mbwa aliyefundishwa akajua, unaona, akishika mnyama hata akimtia meno mnyama yule ni halali. Lakini mbwa ambaye hajafundishwa akishika mnyama ni haramu kumla mnyama yule. Ni faida moja katika faida ya umuhimu wa ilmu, umuhimu wa ilmu katika dini hii ya Kiislamu. Turudi katika maudhui yetu. Idhan, majibu walioruhusiwa hao wanatoka katika hukumu hii tuliyoitaja hapa nyuma ya kuoshwa chombo mara saba, muosho wa mwanzo uchanganywe kwa mnyama. Majibu walioruhusiwa kuwamiliki mbwa wa kuindia, mbwa wa mimea kulinda pale, na wanyama. Una mbuzi wako, una ng'ombe wako, unaweka jibwa liwalinde wale mbuzi wako, inajuzu. Inajuzu kumweka mbwa ili akulindie wale wanyama. Hawa aina tatu ndio ambao wanajuzu kuwafuga Muislamu, lakini majibu wengine wote ni haramu Muislamu kuwafuga. Na hawa pia wanawekewa vijumba vyao mbali. Hawa wa majibu wa kuinda, majibu wa mimea na wanyama unaweka kando, si ndio? Huwezi ukaweka kitandani kwako kama wazungu. Wazungu wanalala na mbwa, wanakaa naye kwenye makochi. La, Uislamu ni haramu hivyo. Ndio sema walakin qala ba'd ulama inna al-kalba ma'dhuna fihi lis-sayd wal-harth wal-mashiya mustathnan min hadha al-umum, huyu hao wanatolewa katika kuenea huku. Wadhalika binaan ala qaidati samahati sharia Wa yusriha, hii ni kwa kuzingatia msingi wa wepesi wa sheria. Sheria hii ni nyepesi. Falmashaqqatu tajlibu taysir, wepesi uzito huleta wepesi. Hii ni qaida sharia. Falmashaqqatu tajlibu taysir, hii ni msingi katika misingi ya kisheria. Uzito huleta wepesi. Kwa kutokana na uzito kwamba ana mbwa yule mara kwa mara anaye, ni uzito kulinda vyombo vyake na mbwa yule ambaye ameruhusiwa kisheria kuwa naye kwa ajili ya kuwinda. Kwa kutokana na uzito huo, anaruhusiwa mnyama wake yule kutia mdomo katika maji na chombo kile hakitaoshwa mara saba. Kwa sababu ya nini? Uzito wa kumlinda yule mbwa ambaye ameruhusiwa kummiliki. Mwanaelewa? Mafhumu hadha? Tayib. Alfaida alhadi ashar, alhaqa ashabuna bilkalbi alkhinzira fi ghiladhi najasatihi wa hukmi ghasliha bighasli najasatihi kama tughsalu najasatu alkalbi. Asema wafuasi wetu wamemuingiza na mbwa nguruwe katika uzito wa najisi yake na hukumu ya kuosha najisi yake, kwa kuosha najisi yake kama inavyooshwa najisi ya mbwa nguruwe pia. Walakin khalafahum aktharu ulama, lakini wengi wa maulama wamewakhalif. Falam yaj'alu hukma najasatihi kanajasati alkalbi, wengi katika maulama hawakujalia hukumu ya najisi ya nguruwe ni kama najisi ya mbwa. Fil ghasli sab'an watatrib, katika kuoshwa mara saba na kuchanganywa na mchanga. Iktisaran ala mauridi nasi, kwa sababu ya kufupisha hii nasi iliyokuja imetaja mbwa haijataja nguruwe. Sawa eh? Iktisaran ala mauridi nasi lianna alillata fi ghiladi najasati alkalbi ghairu dhahira, sababu ya uzito wa najisi ya mbwa ya nguruwe ghairu dhahira, haiko dhahira, haiko wazi. Kwa hiyo baadhi ya maulamaa wanasema kwamba nguruwe pia, lakini maulamaa wengi wanasema hapana, ni mbwa peke yake najisi yake ndiyo nzito. Watu wanaona kwamba huyu mbwa ni afadhali kuliko nguruwe. Kuna baadhi ya watu wanaona hivyo kwamba afadhali nguruwe kuliko mbwa, sababu nguruwe wanamuona mbwa anaonekana sana mabarabarani. Hapana, najisi ya mbwa ni nzito zaidi kuliko ya nguruwe. Tumefahamu? Pamoja na kwamba nguruwe ni haramu kumla, nguruwe ni haramu kumla, lakini je, nguruwe akitia mdomo katika chombo ni lazima akioshe mara saba? La. Sawa, kwa sababu najisi yake si kama najisi ya mbwa. Najisi ya mbwa ni nzito zaidi kuliko ya nguruwe. Qala fi sharh al-Muhadhab la yajibu at-tasbi'u fi najasati al-khinzir. Katika at-Tahdhib, katika Muhadhab, sharh al-Muhadhab anasema si lazima kuosha mara saba najisi ya nguruwe. Wa huwa rajihu min haythu ad-dalil, kauli hii ndio yenye nguvu kwa upande wa dalili. Wa huwa al-mukhtar, kauli hii ndio yenye kukhitariwa. Lianna al-asla adama al-wujubi hatta yarida ash-shar'u, asli ni kutokuwa wajib mpaka ije sheria ibainishe. Kwa hiyo sheria haikubainisha kwamba najisi ya nguruwe pia ioshe mara saba. Sawa sawa. Alfaida thaniyata ashara wal akhira, ikhtalafa alulamau fi wujubi istimali turab, maulama wametofautiana katika wajibu wa matumizi ya mchanga. Fadhaba alhanafiya walmalikia ila anna alwajiba alghasalatu sab'. Alhanafia na Malikia wanasema kwamba wajib ni miosho saba. Wa amma istimalu turabi mahunna falaysa biwajib, ama kutumia mchanga pamoja na miosho saba si lazima. Hao wanasema hivyo Alhanafia walmalikia. Wadhalika liidtirabi riwaya fi lghaslati allati fiha turab, wasema kwa sababu ya idtirabu ya riwaya, mapokezi ya mwosho huu wa kutumia mchanga. Fa fi baadhi riwayati annaha alula, katika baadhi ya riwaya ni kwamba ni mwosho wa mwanzo. Wa baadhiha annaha alakhira, na baadhi ya riwaya ni kwamba ni mwosho wa mwisho. Wa fi baadhiha ihdahunna wa lam yuayyan makanuha, hiyo ndio idtirab. Mara nyingine Mtume amesema ulahunna au ukhrahunna, wasema hii ndi idtirab katika hadithi kuonesha kwamba sio sahihi, haikuainishwa mahali pa kutumia mchanga. Wa min ajli hadha al-ittirab saqata al-istidlalu Ala wujubi turab. Kutokana na idtirabu hii ya lafdhi hili la hadithi, itaanguka kutoa dalili kwa ulazima wa kutumia mchanga. Wal aslu adamuhu, asli ni kutokutumia mchanga. Lakini wadhahaba Shafi'i wa Ahmadu wa atba'uhuma wa aktharu adh-dhahiriyya wa Ishaq wa Abu Ubaid wa Abu Thawr wa Ibn Jarir wa ghayruhum ila ishtirati turab. Hao wote wamekwenda lazima kushartiwa kutumia mchanga. Fa in ghusilat najasatu lkalbi bidunihi fala yathur, najisi ya mbwa ikioshwa bila kutumia mchanga haitataharika. Wadhalika linnususi sahiha fi dhalik, kwa sababu ya nasi hizi sahihi zilizokuja katika jambo hilo. Shanifahamu, kwa lazima kutumia mchanga. Wa amma da'wa litirabi fi riwaya famarduda, madai ya kwamba kuna irtirabi katika riwaya hii, madai hayo yamekataliwa. Fa innahu inma yuhkamu bisuquti riwaya min ajli litirab idha tasawat alwujuhu, inahukumiwa kwa kuanguka riwaya kwa ajili ya irtirab ikiwa sawa njia zake malafzi hayo. Amma idha tarajjaha ba'd alwujuhi ala ba'd kama fi hadha alhadith fa inna alhukma yakunu lirriwayati arrajiha, ikiwa na nguvu baadhi ya njia kuliko baadhi nyingine kama ilivyo katika hadithi hii. Tumesema riwaya ya ulahunna ina nguvu kuliko ukhrahunna. Kwa hiyo ikiwa na nguvu baadhi ya riwaya, fa inna alhukma yakunu lirriwayati arrajiha, hukmu itakuwa kwa riwaya hii yenye nguvu, kama huwa muqarrarun fi ilmi al-usul, kama ilivyokaririwa katika ilmu ya usulul fiqh. Wa huna arrajihu riwayatu Muslim, na hapa yenye nguvu ni riwaya ya Muslim, annaha ulahunna, muosho wa mwanzo. Kwa riwaya hii ina nguvu na hakuna irtirab wala hakuna udhaifu katika riwaya hizi. Kwa hiyo kwa maelezo haya yote ni kwamba najisi ya mbwa, mbwa akatia mdomo wake katika chombo kilicho na vitu majimaji, ni lazima ya majimaji yale yamwagwe, halafu kile chombo kioshwe mara saba, muosho wa mwanzo uchanganywe na mchanga. Ikhtalafa alulama, hasa maulama wamekhtalifiana, hal najasatu lkalbi bifamihi wa luabihi, je, najisi ya mbwa inahusu mdomo wake na ute wake peke yake, au ni amma fi jamii badanihi wa a'dhaihi, au ni mwili wake wote na viungo vyote ni najisi? Maulama wametofautiana hapo. Dhahaba aljumhuru ila anna najasatahu ammatun li jamii badanihi, kundi la maulama wanasema najisi ya mbwa inaenea mwili wake wote. Wa anna alghusla bihadhihi sifa amun aidha, kuoshwa kwa namna hii pia kunaenea. Wadhalika minhum ilhaqan lisairi badanihi bifamihi, mwili wake wote unaingizwa na mdomo wake, mguu wake, mkono wake, tumbo ni kama mdomo. Lakini wadhahaba alimamu Malik wa Daud ila kasri alhukmi ala lisanihi wa famihi, hawa wanasema hukmu inafupishwa kwa ulimi wake na mdomo wake tu. Wadhalika annahum yarawna anna al-amra bilghusli ta'abbudiyun la linnajasa, hawa wanaona kwamba ile kuoshwa mara saba ni ibada, si kwa sababu ya najisi. Wataabudiyu yuksaru ala nasi, na ile ibada inafupishwa kwa ile nasi tu. Fala yataaddahu liadami maarifati lilla, haipetuki hili lililotajwa kwa kutojulikana sababu. Lakini walqaulu alawwal huwa arrajih, ile kauli ya kwanza kwamba ni mwili wake wote ndiyo yenye nguvu Pamoja na tofauti hizi, lakini mbwa mwili wake wote ni najisi, si mdomo peke yake na ulimi, mwili wake wote, mdomo, pua, mgongo, tumbo, mbwa wote ni najisi. Hii ndiyo kauli yenye nguvu. Liumurin, kwa mambo mengi. Awalan, annahu yujadu fi badanihi ajzaun hiya anjasu wa aqdharu min famihi wa lisani, hupatikana katika mwili wa mbwa sehemu ambazo ni najisi zaidi na ni chafu zaidi kuliko mdomo wake na ulimi wake. Hupatikana katika mwili wa mbwa sehemu ambazo ni najisi zaidi na ni chafu zaidi kuliko mdomo wake na ulimi wake. Pili, anna al-asla fi al-ahkami at-ta'lilu fayuhmalu ala al-aghlabi, Asli katika hukumu ni kutolea sababu, kwa hiyo huchukuliwa aghlab ya mwili wake ni najisi. Thalithan annahu dhara al'an anna najasata alkalbi najasatun makrubiyya, imedhihiri sasa hivi kwa kitaalamu kwamba najisi ya mbwa ni najisi ya zile microbes zilizomo katika mwili wake, vidudu. Falam tusbih mimma la tuqalu illatuhu, haitakuwa katika vitu ambavyo havifahamiwi sababu yake. Wa innama asbahat alhikmatu dhahira, isipokuwa hikma yake iko wazi. Qala al-Imamu Shafi'i jami'u a'dha'i al-kalbi, jami'u a'dha'i al-kalbi yadihi au dhanabihi au rijlihi au ayi udhun idha waqa fi al-ina'i ghusila 7 marrat ba'da ighraqi ma fihi. Alimamu Shafi anasema viungo vyake vyote mbwa, mkono wake, mkia wake au mguu wake au kiungo chochote kikiingia katika chombo, chombo kile lazima kioshe mara 7 baada ya kumwagwa kile kitu kilicho ndani yake. Sawa eh? Qala al-Ustadh Tabbara fi kitabi Ruhi ad-Din al-Islami wa min hukmi al-Islam liwiqayati al-abdani taqriruhu binajasati al-kalbi. Asema katika hukumu za Uislamu za kwa ajili ya kulinda miili ya watu ni uthibitisho wa najisi ya mbwa. Wa hadhihi mu'jizatun ilmiya lilislam, huu ni muujiza wa kielimu kwa Uislamu. Sabaka biha tibbul hadith, umetaja muujiza huu udaktari wa kisasa. Haithu athbata anna alkilaba tanqulu kathiran min alamradhi ila alinsan, wamethibitisha madaktari kwamba hao majibwa wananukuu maradhi mengi kuyapeleka kwa mwanadamu. Majibwa wananukuu maradhi mengi kuyapeleka kwa mwanadamu. Fa innal kilaba tusabu bidudatin sharitiya tataaddaha ila al-insan, majibwa hawa wanapatwa na vidudu fulani ambavyo vinakwenda na kuambukiza watu. Watusibuhu biamradhin udhal, halafu humpata mtu maradhi makubwa. Kad tasilu ila haddi aludwani ila hayatihi, maradhi haya huenda yakafikia mpaka wa kumfanyia uadui mtu mpaka kumaliza uhai wake. Wakad thabata anna jamia anjasi alkilabi la taslamu min alisaba bihadhihi didani sharitiya, imethibiti kwamba sampuli zote za majibwa hazisalimiki na kupatwa na vidudu hivi ambavyo vina maradhi ambayo ni mabaya kwa mwanadamu. Fayajibu ibaduha an kulli ma lahu sila min maakali linsani au mashrabihi, ni lazima kuwaweka mbali hawa majibwa na kila kitu ambacho kina uhusiano na chakula cha mtu au kinywaji chake. Lazima mtu aweke mbali kinywaji chake na vyakula vyake na hawa majibwa, kwa sababu wana vidudu ambavyo vinaleta maradhi kwa mtu na maradhi makubwa yanayosababisha kumaliza uhai wake. Yakfi hadha. Hadha wallahu alam wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.